Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda amezindua mabasi matano ya kufanya usafi katika manispaa ya Ilala yenye thamani ya shilingi bilioni 1.6 mali ya kampuni ya Green West Pro na kuwataka wananchi kuendeleza kampeni ya kufanya usafi katika maeneo yao. Diwani wa kata ya Mchafukoge manispaa ya Ilala Mariam Lulida amemwakilisha mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam ambaye amewataka wananchi kufanya usafi na kukusanya taka katika maeneo ambayo magari ya kampuni hiyo yanatoa huduma.
Mimi kama kiongozi wa kata nimejaribu kuongea na Green West, nimewaambia mapungufu yao na nimeongea na wananchi. Kuna kero kidogo ndogo ndogo, kuna mwingine ana kigrocery kidogo sana lakini anachajiwa bei sawa sawa na mtu mwenye hoteli, lakini tumeongea nao na hizo changamoto zitarekebishwa.
Wake mwenyekiti wa kata ya Mchafukoge Alhaji Masudi Mbilinyi ameitaka kampuni inayomiliki magari hayo kupunguza gharama za uzoaji wa taka ili kuwawezesha wananchi kumudu huduma hiyo, kutokana na kwamba vipato vinatofautiana miongoni mwa makundi ya jamii, huku wawakilishi wa kampuni hiyo wakilalamikia baadhi ya wafanyabiashara kugoma kutoa fedha.
Takiwa kuwa wa karibu na kufanya ushirikiano na viongozi wa serikali za mitaa, na kwa kauli ya mkuu wa mkoa hivi sasa, mwenyekiti wa mtaa ndio gavana wa mtaa.
Kwa uletwaji wa haya magari mapya, basi utatuongezea ufanisi hasa kwenye kupunguza muda ambao tulikuwa tunautumia kwenye kuzoa taka.
Lakini changamoto mojawapo zilizopo ni watu kukwepa kulipa ushuru wa takataka. Mfano, hivi karibuni tumekumbana na kazi ngumu sana Kariakoo, ambapo wananchi wamegoma tu wenyewe, wafanyabiashara wamegoma tu kwa sababu zao binafsi kulipia hiyo takataka. Kama mnavyoweza kuona, investment ni kubwa na tunategemea makusanyo kutoka kwa hawa wananchi.